Viwango vyako e Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tumesogea mbele zako Bwana, tumezunguka, tumehangaika Bwana, tukihitaji msaada.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi chetu, kipindi kile ambacho tunakuwa na watumishi wa Mungu, yani wachungaji wale wanaomjua Mungu zaidi, yani watu wale wanaotuleta makanisani ili tuokoke. Leo nipo na mchungaji Sheikh Dr. Madima ambaye siku zote anatuletea vipindi. Leo nipo naye hapa, naweza kujitanguliza kwa kusalimia, alafu tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ni mwema. Asante ndugu mwandishi wa habari kwa kufika katika madhabahu hii kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo. Kwa jina mimi ninaitwa mchungaji Dr. Shemadima. Niko mahala hapa na ndugu mwandishi wa habari amekuja kwa ajili ya kutoa ujumbe huu ili wafikie na wale wengine ambao hawaujui. Kwa hiyo tuko mahala hapa ndugu, na kushukuru sana. Karibu sana.
Ya, asante sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, pia na kushare kwenye Instagram, Facebook na Twitter ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengine wapendwa kwa Mungu. Tunawakaribisha sana. Mimi naitwa Fabidigo, tumwachie uwanja mkuu wetu hapa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa kibali na neema. Nipo hapa nimeshikilia Biblia, tuna mwendelezo wa masomo mawili, kumjua Mungu na kujiweka tayari kwa ajili ya siku za mwisho. Tupo kwenye mwendelezo wa kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila kupoteza muda, mimi niko hapa mbele ya madhabahu hii na ndugu mwandishi wa habari, nataka tusikie neno la Mungu kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu 28, Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 28, 22 mstari wa 21 inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Basi tupo katika mwendelezo huu kwamba Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe huwezi kupokea mema ya Mungu pasipo kumjua Mungu. Ukihitaji ya Mungu ni lazima umjue Mungu. Lakini kama humjui Mungu basi utapokea ya shetani. Na ukiona kama mtu huyu hamjui Mungu, ujue ameenda kuzimu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama ana mali, kama ana mafanikio makubwa na mtu huyu hamjui Mungu, ujue ya kwamba mtu huyu mali zake zina namna nyingine ya kishetani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kama unahitaji mafanikio ya kimungu, Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani. Kumbe tunaona kwamba unapokuwa na amani ndivyo mema yanavyokuja. Ili uwe na amani ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya ofisi yako, ndani ya duka yako, ndani ya familia yako, ni lazima kwanza umjue Mungu. Mungu ukishamjua na mema ndipo yanapokuja. Huwezi ukasema nahitaji mema wakati humjui Mungu. Huwezi ukasema nahitaji mema wakati Mungu hayupo ndani yako wala Mungu humshirikishi katika hayo unayohitaji. Lakini ukihitaji mema ni lazima kwanza umjue Mungu. Jambo la kwanza umjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Huwezi ukapokea mema ya Mungu pasipo kumjua Mungu. Ukihitaji ya Mungu ni lazima umjue Mungu. Ukiona mtu ana mafanikio makubwa lakini mtu huyu hamjui Mungu wala hampendi Mungu, ujue mali hizo au mafanikio hayo ni ya kishetani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini wanaohitaji mafanikio ya kimungu ni lazima wamtafute Mungu. Ndio maana ndugu mwandishi wa habari, leo uko mahala hapa, umefika katika madhabahu hii kwa mara nyingine tena kwa sababu nampenda Mungu. Na mimi niko mahala hapa kwa sababu nampenda nani? Mungu. Kwa hiyo ninamtafuta kwanza Mungu, nimjue. Nikishamjua sasa na mengine Mungu atanizidishia. Lakini akasema kwamba ukimjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Huwezi ukamjua Mungu kama huna amani. Kwanza lazima uwe na amani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu unakuwa na amani, huna mashaka. Hata unaamka asubuhi kwenye mlango wako utakuta kuna mtu kakutegea madawa, ameweka mayai, visa, ameweka nini, unakuta mailizi. Kwa sababu mnamjua Mungu hutaogopa, hutalia. Lakini kama huna Mungu utaanza kukimbia kwenda huku na huko, utatafuta waganga wa kienyeji, utatafuta msaada kwa wanadamu ili wakusaidie. Lakini kama unamjua Mungu hutakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amina, amina.
Unahitaji amani, mjue Mungu.
Unahitaji amani, mtafute Mungu. Unahitaji kufanikiwa kiuchumi, mjue Mungu. Unaona watoto wako hawaeleweki, unaona mambo yako hayaendi vizuri, mtafute Mungu. Mjue Mungu katika mali zako, mjue Mungu katika elimu yako, mjue Mungu katika ndoa yako, mjue Mungu katika nyumba yako, ndipo mema yatakapokuja. Huwezi ukahitaji mema ya Mungu kumbe humjui.
Ndio.
Watu wengi leo wamejaa kwenye makanisa, ndio maana wanazunguka, wamekuwa kama bendera, wanaenda huku na kule wakitafuta amani, lakini kumbe amani mtu unaitafuta mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe mwenyewe ndio unaweza kuitafuta amani na unaweza kuipoteza amani ukimjua Mungu. Watu tusome Biblia. Biblia ndio kila kitu. Biblia hii ina uzima, ina mauti hapa hapa. Lakini mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujilia. Huwezi ukapokea mema ya Mungu kama bado hujamjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ukiona mtu analia hana amani, amtafute Mungu. Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, wewe unayenisikia, mjue sana Mungu. Pengine ndoa yako imekosa amani, pengine familia yako haina amani, pengine biashara yako hakuna amani, pengine kazini kwako, ofisini hakuna amani kwa sababu ya majungu yanayokukabili. Mjue Mungu.
Amina.
Mjue Mungu.
Amina.
Ukimjua Mungu mema yatakuja. Ukimjua Mungu utapokea baraka za Mungu. Lakini cha kwanza na kusisitiza, mjue Mungu. Maana wanadamu, ndugu zangu, leo wamependa kujua mambo ya dunia, kujua mambo ya mwandishi wa habari anaishije, mbona amefanikiwa, mbona ana mali nyingi, mbona yuko hivi, mbona huyu mwandishi wa habari yuko hivi, yule ni Freemason, yule ni nani. Mjue sana Mungu. Acha kujua mambo ya watu, acha kujua mambo ya dunia, acha kuwaza fulani yuko hivi yuko hivi. Wewe mjue Mungu na wewe utafanikishwa.
Asante.
Wewe utafika pale unapotaka, lakini pasipo kumjua Mungu, ndugu yangu, baraka za kimungu hatuwezi kuzipata. Hatuwezi kupokea baraka za kimungu kama hatumjui Mungu. Tutaishia kwa shetani na kwenda kulogana na kwenda kulaumiana na kwenda kusemana maneno mabaya. Turudi katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Turudi watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Acha mizaa, acha kusema sema watu, acha kusema watumishi wengine, acha kusema wachungaji wenzetu, tusisemane. Turudi katika Biblia. Mungu yuko, anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amina, amina.
Mungu anaweza.
Asante sana. Unanifurahisha sana, unanifurahisha sana kama mimi nipo na wewe hapa na nahisi nabarikiwa.
Amina.
Kumjua Mungu kweli. Nataka tumjue Mungu kama alivyoongea mtumishi wa Mungu hapa.
Amina. Amina.
Somo lake linaeleweka, ina maana ni mwendelezo wa lile somo la kumjua Mungu.
Amina.
Umjue Mungu kiundani kama alivyosema mchungaji.
Amina.
Usije kanisani kwa mazoea, usiende misikitini kwa mazoea.
Amina.
Natakiwa tumjue Mungu, si kufuatia maisha ya watu, sio?
Amina. Amina.
Asante sana. Nahisi tuende kwenye maombi kidogo, kwa sababu bila maombi, mchungaji, naomba tuombee watu wako ambao tunatazama hiki kipindi kupitia Vumbua TV.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Basi tutaenda kusimama katika msingi huu. Tuombe Mungu atupe neema ili tuweze kumjua. Tumwombe Mungu ili tumjue Mungu zaidi na zaidi. Ili yawezekana hatufanikiwi kwa sababu hatumjui Mungu. Yawezekana hatufanikiwi kwa sababu tumeshika mambo ya dunia. Yawezekana hatufanikiwi maana tumebeba watu katika mioyo yetu, tumemwacha Mungu. Leo hii Mungu atuhurumie. Basi tutaenda kuomba.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliyeketi mahala palipoinuka, ninakuinua Mungu, ninakutukuza, maana wewe ni mwema, ni mwingi wa rehema. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati kama huu, e Mungu. Tazama watoto wako Mungu, tumelisikia neno lako. Neno lako linasema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mungu, tumeenda huku na kule tukitafuta amani, kumbe amani inapatikana kwako. Tumeenda kwa majirani, tumeenda hata serikalini, kwa wajumbe, tumeenda mahakamani, tumeenda polisi kwa ajili ya kuitafuta amani, kumbe amani inapatikana kwako. E Mungu, tunakushukuru. Tujazie Roho wako Mtakatifu Bwana, ili tuweze kukujua zaidi na zaidi, tuweze kujua viwango vyako e Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumesogea mbele zako Bwana, tumezunguka, tumehangaika Bwana, tukihitaji msaada wako Bwana, tukihitaji utuone Bwana, tukihitaji utupe amani, maana yawezekana ndoa zetu zimekosa amani, yawezekana nyumba zetu hazina amani. Mungu, kuna watu wa nje wanatuona tunaendesha magari, wanajua tunayo amani. Watu wanatuona Kwenye magorofa, lakini wanajua tunayo amani. Watu wanatuona tunaishi katika majumba mazuri, wakajua kwamba tunayo amani, lakini ndani ya nyumba zetu hakuna amani. Ndani ya nyumba zetu kumejaa vituko, ndani ya nyumba zetu kumejaa huzuni. E Mungu tusaidie. E Mungu tupe nguvu. E Mungu tupe nguvu za kukujua. Tufungue masikio yetu ya rohoni na ya mwilini Bwana, ili tuweze kulijua neno lako Mfalme, ili tuweze kupokea mema, tuweze kupokea mema Bwana itokayo kwako, tupokee zile baraka zako, maana ulisema kwamba mjue sana, tukujue sana wewe Mungu, tusijue mambo ya dunia, tusijue mambo ya watu wengine, tujue wewe Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeikusudia. E Mungu, tuondolee vile vizuizi vya kila aina vinavyosababisha Mungu tusikujue, vinavyotutenga na wewe Mungu. E Mungu, tunahitaji kukujua Mungu, tunahitaji kukujua wewe. Hatuhitaji kujua mambo ya mwanadamu, hatuhitaji kujua jambo la mtu yoyote, hatuhitaji kujua nani kafanya nani. Mungu, tunahitaji tukujue sisi, tunahitaji tukujue sisi. Mungu, namleta hata mtangazaji wako, naye anahitaji akujue Bwana, na inahitaji Mungu akujue kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na iachilia neema na rehema, na achilia nguvu zako Bwana zikapenye kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wote watakaonitazama na wanaonitazama, wanaonisikiliza, wewe Mungu nenda ukawasimamie. Walio wagonjwa ukawaponye, waliokosa amani ukawape amani, walio wadhaifu ukawape nguvu kwa mamlaka katika jina la Yesu. Nakataa kila aina ya vifungo, nakataa kila aina ya mipango ya shetani, nakataa kila aina ya vizuizi vya shetani vinavyozuia watu wasimjue Mungu, vinavyozuia watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu, nasimama mbele zako saa hii, nahitaji kibali chako na nguvu zako, nahitaji mkono wako sasa hivi Bwana, ukaguse maisha ya kila mmoja. Gusa mama huyu, gusa baba huyu, gusa kijana huyu, gusa binti huyu, gusa Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iachilia neema yako sasa, na achilia nguvu zako Bwana zikapenye katika mioyo ya kila mmoja mmoja, na sisi tulioko mahala hapa, ili Mungu tukakujue zaidi na zaidi, tukajue viwango vyako Bwana, kwa mamlaka katika jina la Yesu. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Okay, asante sana Mchungaji Madima kwa leo. Sasa nataka uongee kwamba unapatikana kwenye kanisa gani kwa jina na sehemu gani, ili watu waweze kujua kiundani zaidi, sababu namba zako zitakuwa zinapita hapo juu kwa kila kideo kinachokuwa kinauploadiwa kwenye YouTube channel ya Vumbua TV na Fabidigo TV. Uweze kusema kanisa lako kwa sasa hivi kwamba unapatikana wapi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mimi mchungaji Dr. Shemadima, ninapatikana eneo la Buguruni Sheli, eneo la Buguruni Sheli, sehemu inaitwa Karembo Bar, ghorofa ya 3.
Ndio.
Ukifika hapa utatupata.
Ndio.
Tuko hapa tunamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Kwa jina la kanisa
Kanisa linaitwa Miracle Center.
Miracle. Tena Okay, Miracle Center kama mlivyosikia hapo watazamaji wetu, kitu cha kwanza ili muweze kumpata huyu mtu au huyu mtumishi wa Mungu.
Miracle Center.
Mtumishi wa Mungu ni kijana kama mlivyomuona anamtumikia Mungu, na Mungu alisema nitumikieni wakati wa ujana wenu. Kwa nguvu zetu sisi tuelekeze kwa Mungu, kwa nyongeza zaidi kwamba vijana sasa ni muda wenu wa kumfuata huyu mchungaji. Kwa namba zake zitakuwepo hapo kwenye kideo, na mimi naweza kusema na waaga kwa jina la Yesu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia mchungaji waage watu wako.
Mungu akubariki sana na wewe mtangazaji na watu wangu wote, ninawaaga kwa jina la Yesu Kristo. Natamka neema ya Mungu Baba iwe juu yenu. Mungu awalinde, Mungu awapiganie, awape afya, awape uzima. Tuweze kukutana tena kwa mara nyingine tena. Bye bye.
Asante sana.
God bless.
Asante.
Viwango vyako e Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumesogea mbele zako Bwana, tumezunguka, tumehangaika Bwana, tukihitaji msaada.